Sababu ya kumshukuru huyu Mungu ambaye ametutunza na kutulinda wiki nzima. Hatimaye tulipokuwa tunaomba kwamba Mungu tunaomba utupe wapi tutakapokwenda kukutumikia na kukutolea sadaka zetu, madhabahu ipi? Maana ya KKKT imeshaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tukamshukuru Mungu ambavyo ametupa neema na kibali cha kwamba tuje KKAM. Zaidi sana kama mchungaji alivyosema, mimi nilikuwa mtunza hazina wa ushirika wa Halungu, lakini kwa sababu ya kutotenda haki na nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya dayosisi, lakini mengine sisemi, ila ninachomshukuru Mungu nilikabidhi siku ya Ijumaa na nikawa huru kwenda kuabudu sehemu ninayotaka. Ni mwezi mzima sijaenda kanisani, na ni Wakristo wote wa mtaa wa Lwati wanatamani kuja KKAM. Ni namna gani watatoka pale? Lakini tunaomba mtuombee. Nafikiri Mungu atatenda kwa wakati wake. Na leo tumeongozana na mume wangu pamoja na Mkristo mwenzangu, tumekuja kwa mara ya kwanza, lakini nafikiri Jumapili ijayo nitakuja na watu wengi. Mungu awabariki sana. Asante wanamlowo, kwa sababu mimi nafikiri ni lango la KKAM kwa nyanda za juu kusini, kwa sababu mliamua kutoka moyoni na sisi tumewafuata. Mungu awabariki.
Namshukuru Mungu kuwepo tena mahali hapa. Nafikiri Jumapili tulikuwa wote. Mtuombee tuanze ibada za KKAM kule Isansa. Tuna hamu kubwa sana. Karibuni sana. Mimi niwashukuru sana Wamlowo kama alivyosema mama, kwa sababu nyie ndio mmetuonyesha njia. Tulikuwa tunahangaika, tunatangatanga. Tulivyosikia Mlowo wameamka, wamesimama, na tulikuwa wote tarehe 17. Tunamshukuru sana Mungu. Kikubwa tuendelee kumshukuru Mungu. Asante sana.
Ya kanisa letu la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM, kumshukuru Mungu sana. Mengine nitasema nitakapopewa nafasi ya kutoa salamu, lakini nachukua nafasi kuwashukuru Wakristo wenzetu wa mtaa wa Ruati na ule mtaa wetu wa Isansa. Tunamshangaa Mungu, KKAM imekuwa ni kimbilio, imekuwa nyumba ya uponyaji. Mama Chaula na familia yake tumehudumu naye muda mrefu, nikiwa kiongozi kule Mwakalinga, Mwansasu pamoja na Faraja na wengine walio kule Isansa, tunafahamiana. Na kwa kweli Mama Chaula, mipango yote iko chini ya Mchungaji Mwaijanda ambaye ndio mwangalizi wa eneo la Songwe, jimbo hili la Songwe. Tunaamini mbioni tutaita mchungaji pale mtaa ule wa Ruati. Lakini pia kwa sababu hamtaweza kusafiri mara kwa mara kutoka Ruati kuja kufika hapa, wengine hawataweza, pana nauli, pana nini. Kwa hiyo njia pekee ni kuwapelekea huduma pale pale, na Mwaijanda akiendelea kuwatunza pamoja na usharika huu wa Mlowo. Usharika huu wa Mlowo, parishi hii ya Mlowo ndio walezi wa eneo hili. Chaula amesema nisiongee lugha ya kizamani kule, amesema niseme parish. Ni kweli ni parish. Ndugu zangu, hata nyie pia wa Isansa pia tutaongea na mchungaji pia ili iwezekane tupate mwinjilisti wa kuwahudumia pale pale. Basi ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kuombeana kwa sababu safari bado ipo, safari bado iko mbele yetu, lakini Mungu ni mwaminifu, hata tuacha wala kutupungukia. Na Mungu wa amani awabariki sana, awafunike kwa damu yake. Wakristo tuwapokee kwa mazito matatu.